Mtazamaji, tukisonga mbele, kaunti ya Siaya ina vipengele ambavyo vimekuza utalii wa ndani na nje. Yanaongoza kwenye orodha ni maziwa haya manne maarufu kama vito vya River Yala. Ni Ziwa Kanyaboli, Ziwa Sare, Ziwa Namboyo na Ziwa Bob. Mwanahabari Judy Cherono Omondi na mwenzake Doreen Magak walizuru baadhi ya maeneo haya na kuiandaa taarifa ifuatayo.
Hili ni ziwa la pili kwa ukubwa barani Afrika, likishika nafasi ya pili baada ya ziwa Okavango nchini Botswana. Ziwa hili lenye umbo U linachukua takriban hektaya 1000 na liliundwa kwa wakati mto Yala ulipobadilisha mkondo. Mandhari mazuri haya ya utalii yanapatikana katika mfumo wa ikolojia wa kinamasi cha Yala Alego Usonga, kaunti ya Siaya, kwenye mlango wa mito ya Yala na ule wa Nzoia.
Also have a number of islands within Siaya County. So people who love water, issues to do water, water sporting, Siaya is the place to be. You can come, do water sporting, go to the various islands, enjoy the nature that we have, which is unique compared to most other counties. You're all welcome.
Inakadiriwa kuwa hapa ni makazi ya aina kadhaa za ndege pamoja na suara wa sitatunga na nguruwe mwitu.
The lakefront, from the lake of the shores of Lake Victoria, we have the advantage of having the lake with us, which most people just wish they would have. And I want to tell you and welcome you, especially investors, those people who think that they can invest in Siaya, especially in hotels, hospitality. We want to make Siaya, or rather the lake region, another Mombasa.
Kando na utalii katika kaunti hii ni nyumbani mwa wanamuziki maarufu wa Luo Benga. Waziri Atieno anasema hiki ni kivutio tosha.
Also works very, very closely with the upcoming artists within Siaya. When you want good music, come to Siaya. Whether it is Ohangla, whether it is Rumba, whether it is Benga, we are good in it.
Luanda Kotieno ni eneo jingine la kuvutia kwa watalii wanaozuru kaunti ya Siaya, kwani hapa ni mahali ambapo wakazi huabiri feri ili kuungana na visiwa mbalimbali ndani na nje ya kaunti ya Siaya. Watalii kutoka matabaka mbalimbali hukutana kwenye tamasha za Piny Luo kila mwaka, Mwembe uwanjani Migwena na kwenye mzumo wa Got Ramogi. Wengine hufika katika ziwa Victoria kutazama mashindano ya mashua na wanaume kupigana miereka. Mashindano ya mbio za mashua hufanyika kila mwaka katika ufuo huu wa Wichlum. Judith Cherono Omondi, NTV katika kaunti ya Siaya.